Mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ehe, ndiyo, siku sita.
Maana siku sita Bwana Mungu alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Ehe, alifanya mbingu na nchi, ndiyo. Ehe, akastarehe siku ya saba, na Mwenyezi Mungu amesema hiyo usifanye kazi hata kama hali mbaya.
Tano.
Usifanye kazi siku hiyo, Mwenyezi Mungu amekataa. 62:9 Qur'an.
Naam, kitabu lazima ujikinge ili usome.
Aliko kweli. Qur'an ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Audhu hatari, maana mtihani sana. Inasema 62:9.
Inasemaje? Inasemaje baba? Soma maelezo haraka haraka.
Aya, maelezo inasema Makadiani katika haya walioifanya ya 10 wameingilia madhehebu washenzi sana.
Ehe. Ndiyo.
Inasema wala hawaihusu kitu kuingia madhehebu ya watu, wala mtume hakutaja idadi ya watu wa kusali Ijumaa, bali kila imamu wa dhehebu alijitahidi mwenyewe kwa elimu yake
Ndiyo. Wala. Ndiyo. Ehe. Kila imamu. Kumbe maimamu kwa elimu yao kulingana na akili zao wakafanyaje?
wakabuni, na elimu yake jitihada yake haiwahusu kitu wao.
Ehe. Ndiyo. Haiwahusu kitu wao, kwanza walibuni hiyo maneno. Twende siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa haikatazi kufanya kazi.
Kama alivyosema ni kweli, hamjakatazwa msifanye kazi, hamjakatazwa kufanya Ijumaa. Twende.
Kinyume cha walivyodhani baadhi ya watu, wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali, sio wasifanye kazi kutwa,
Ndiyo, waende wakasali. Sio ati msifanye kazi hiyo, muambiwe mfanye kazi. Ehe,
na ikiisha sala watoke wakafanya kazi zao kama
mutoke mwende kazi yao, lakini kuna siku maalum ambayo mmeambiwa msifanye kazi. 7:163 Qur'an.
kitabu cha Qur'ani 7:163, kitabu cha Qur'ani inasema
Qur'an 163. Haraka haraka, muda ndio huo.
shaipata.
Ehe,
Na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi siku hiyo
ndiyo. Ndiyo. Kumbe waliambiwa siku hiyo wasifanye nini?
kazi,
Lakini Ijumaa wanaambiwa wafanye nini?
apige mjengo kama kawa.
Lakini siku ya Sabato kama leo usisubutu kufanya kazi, shekhe, umekatazwa.
Inaendelea kusema wafanye ibada.
Nini tu wafanye ibada tu. Siku ya leo, siku ya Sabato ni siku ya ibada peke yake. Akasema ilikuwa sijui ni ya wana wa Israeli peke yao, hiyo hamna. 31:2 Kutoka 12, 31:12.
31:12 kitabu cha Kutoka inasema iko sawa, inasema hivi, angalieni Kutoka 30 na ngapi?
Fanya haraka muda naona ndio. Inasemaje? Ehe. 31:12.
31:12 inasema hivi, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote,
Ndiyo. Na kumwambiaje? Ndiyo. Ndiyo. Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi katika vizazi vyote, sio Israeli peke yake.
ili mpate
Endelea.
kujua mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi.
Ndiyo. Ni watakasaye. 13 inasemaje?
Aya 13 inasema 13 inasema hivi, ndio hiyo hiyo.
Inasemaje?
Kisha 14 inasema basi mtaishika hiyo sabato
14. Basi mtaishika hiyo Sabato, kwa kuwa Sabato ni nini?
ya kuwa ni takatifu kwenu, takatifu kila.
Ni takatifu kwetu.
Naam.
Ehe, 6:1-2 kitabu cha Marko baba.
Marko, kitabu cha Marko
Sabato sio ya watu fulani tu na sio ya Wayahudi peke yake, nitakuonyesha.
ndio manake hadi wa Kikuyu unasema, akatoka huko akafika mpaka wa nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata.
Twende. Ehe. Akatoka huko, ndiyo wanafunzi wa Yesu wakamfuata.
Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi.
Ilivyokuwa Sabato kama leo, Yesu akaanza kufundisha katika nini?
Sinagogi
Kumbe siku ya Sabato ndio Yesu alikuwa anafanyaje?
anafundisha, alikuwa anatoa dawa
2:27 Marko. 2:27 Marko, Yesu alikuwa anatoa ile alikuwa anatoa hotuba siku kama ya leo shehe.
hotuba. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu.
Sabato ilifanyika kwa ajili ya nani?
Wanadamu.
Wanadamu wangapi wako hapa? Mkono juu.
Mimi hapa wa kwanza.
Kuna wengine hapa sijui
Hao.
ndo majini au hawajainua mkono. Kwa hivyo Sabato ni ya kina nani?
Wanadamu.
Ni ya wanadamu, sio ya kila mtu, ya hati ya mtu fulani. Kitabu cha Isaia 66, nipe aya yake 23 baba, haraka haraka.
Kitabu ni cha Isaia.
Muda ndio huo, tutarudi tena basi.
Asante.
Mbarikiwe.
Walimu wa Kikristo wamemaliza dakika zao 15 kwa 10, maanake wakachukua 20. Walibakisha Waislamu dakika zao 10 ndipo waweze kuingia kwenye, tuweze kuingia kwenye maswali. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwamba hamjachoka bure, mna akili nzuri, basi tuwape masikio. Walimu wangu sijui nani anayesimama upande huu wa Kiislamu kwa dakika 10. Namuona Sheikh Sasaka amesimama, basi tumsikize ndugu zangu, na tusiwe na haraka. Akimaliza tunaulizana maswali. Mada siku ipi sahihi ya ibada? Karibu mashehe.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Alfaradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Awalan uhayikum bitahiyati al-islam wal iman, tahiyatun mubaraka min indillahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa ndugu zetu katika ubinadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa hakika mada ya leo ni nzuri na walimu wameenda vizuri, ila mwalimu Patrick nimempenda kwa sababu jambo la kwanza hajapinga kwamba Sabato ilipatiwa Waislamu, amekubali. Ya pili, Patrick ameenda vizuri sana, hakuna mahali amejibu swali ya mwalimu Ngugi. Salim Ngugi kamuuliza ni wapi Sabato ikapatiwa Wakristo, akajifanya hapo masikio yake yalianguka kwa swimming pool ikaharibika, hakusikia.
Hakuenda huko kabisa.
Asante Patrick, Mungu akubariki. Unaruhusiwa kuingia msikitini na tai yako, si lazima uvae kanzu, usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo Sabato ilipatiwa Nabii Musa. Nabii Musa uthibitisho alikuwa ni Muislamu, Ngugi ashazungumza. Patrick alipokuja akakubali kwamba siku ya Sabato imepatiwa Waislamu. Kwa nini? Yesu aliingia msikitini siku ya Sabato, hakuingia kanisani, na akatoa andiko 4:16, aliingia ndani ya sinagogi na sinagogi ni msikiti. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ya Waislamu. Lakini sasa kuna sehemu ilifikia Mwenyezi Mungu aipiga marufuku baada ya kuwa wale watu waliopatiwa waliasi. Kivipi? Qur'ani 7:163 naanzia pale.
Naam.
Alafu niingie hiyo 62:9 Qur'ani, mnairudia tena nikutengeneze lugha pale shida.
700.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na ndio.
Sura ya 7, Suratul A'raf, aya 63.
Twende.
Na waulize habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Aha. Asante.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Aha. Asante. Ndio. Aha. Tulia, tunaambiwa watu hawa walivunja heshima ya siku ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi, wafanye ibada tu. Hiyo ni Qur'ani. Biblia Yeremia 31:31. Twende.
31:31 Yeremia inasema hivi, kwa wale wanaoandika na kusoma.
Tembea haraka haraka. Na
31:31 nishafika mwalimu wangu.
inasemaje?
Inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya,
Angalia. Asante. Mungu asema atafanya agano jipya
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya nao na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono
na nyumba ya Israeli. Asante. Aha. Angalia, si kwa mfano wa agano lile ambaye Mungu aliwashika mkono kuwatoa wapi?
ili kuwatoa katika nchi ya Misri.
Sabato ilipatiwa siku ya kupumzika kwa sababu wakuwa Misri kwa muda wa miaka 400 wanafanya kazi usiku na mchana. Walipookolewa wakapatiwa siku ya kukumbuka siku hii.